Asante sana. Kibaya chake ndani ya swali hilo, watu wanaingia kwenye maisha ya mtu. Kwa nini hawaanzi kuingia kwenye Injili wasome maandishi matakatifu?
Lakini wanahitaji kujua sasa ili waweze kuwa na majibu.
Ndio maana nataka niwaambie A to Z. Wanaingia kwenye maisha ya mtu. Kwa nini hawaingii kwanza kwenye kusoma mistari? Kuna maandishi matakatifu. Hana alikuwa kijana lakini hakuweza kupata mtoto kwa muda uliostahili mpaka ajibiwe kutoka kwa Mungu. Wasome Samueli wa kwanza. Ushauri nao hapa.
Kwa hiyo jibu lako ninataka lilete taswira ya kuamini kwamba wewe ni Ana ambaye ulikuwa bado hujapata mume, ulikuwa bado hujapata mtoto.
Ndio. Sio kusema ni Hana, nimetoa mfano. Maana yake kama mimi nilivyopata mpenzi, ni pale pale mpenzi wangu alikuja kwa mambo ya Mungu na mtoto atakuja kwa mambo ya Mungu.
Kwa hiyo hauna mtoto.
Mimi na watoto wangu wawili.
Wangapi? Wawili.
Ndio.
Wapo wapi?
Wako maeneo hapa hapa.
Okay. Na baba ambaye ulizaa nao watoto yupo wapi?
Hayupo.
Amefariki labda, alifariki. Okay, pole sana.
Asante.
Na mtoto wako kwanza ana miaka mingapi?
Miaka 30.
30. Wa pili?
18.
18. Wao walichukua vipi jukumu la kuona wanakusupport pia baada ya kutoa maamuzi ya kuolewa tena mara ya pili?
Watoto wangu hawana matatizo, wanampenda mpenzi wangu Innocent.
Okay.
Wala wanatusapoti sana, wana vigelegele, hawana matatizo na.
Na walikuwepo siku ya harusi?
Alikuwepo mmoja mdogo 18.
Ambaye ni mkubwa mdogo? Mdogo. Ana miaka mingapi? 18. Wa kwanza kwa nini hakuja sasa?
Alikuwa mbali na hapa.
Yupo wapi yeye?
Yeye alikuwa mbali kuna ni Mbeya.
Yeah.
Ndio.
Wa kiume.
Wa kiume.
Kiume. Ana matatizo, sijakaa ajaje kwenye sherehe sababu mwisho wa siku anaweza kaja kumpasua Ino.
Hapana.
Lazima tuweze kujua vitu kama hivi. Anaweza kushangaa Ino baadaye anakuja kuchapika. Nakwambia wewe mamangu kweli kweli kweli.
Hapana.
Ino unawasiliana na watoto wake mama labda?
Ni watu ambao walinisapoti sana kwenye swala la kumuoa mama yao, na ni watu ambao nawasiliana nao kila siku. Hata leo kabla ya kuja hapa mtoto wake mkubwa niliwasiliana naye, na anajua mimi nina umri gani na anakubali uwepo wa mimi baba yake kwa mama yake.
Okay. Okay.
Hajawahi
Anakuita kabisa bwana baba. Wakati mtoto amekuzidi umri anakuambia baba, umeamkaje? Okay, okay.
ananiita kwa sababu mimi ni baba yake.
Okay. Kuna changamoto gani unaipata sasa mwisho wa siku tunakuja kuona mama kumbe ana watoto ambao back in the days aliwapata, mtoto wake wa kwanza ana miaka 30, wa pili ana miaka 18, na mume wake mama ambaye ni wewe una miaka 24. Unapata changamoto gani ikiwa kati ya mmoja ya mtu ambaye unaongoza familia hii kwa sasa hivi?
Kwa sababu changamoto zipo, lakini kwa sababu familia yangu imetawaliwa na furaha, hazinisumbui sana, na hizi changamoto zote ni za kawaida tu. Kikubwa ambacho sisi tulikuwa tunakitafuta ni kuleta furaha kwenye familia, hasa kwa wakati huu tuliopo, mimi na mke wangu pamoja na watoto wake, imekuwa ni familia ambayo ina furaha.
Okay.
Kwa changamoto nyingi zinakuwa hazitusumbui sana, japo maneno yapo, kuna watu kama
Okay. Maneno gani hayo? Maneno gani? Sasa maneno ndio inabidi tuongee sasa na kuyajua, eh?
si unajua baba, mtaani kuna visokolo kwinyi wale maneno kwamba wewe mzee, mbona umemchukua bi mkubwa wewe mtoto. Ndio changamoto kubwa, lakini mwisho wa siku mimi naambia tunaonaga mara kibao, wapo mababu mvi nyingi, unakuta kaoa msichana wa miaka 18 afu kibongobongo tunaona kawaida. Sasa iwaje kwa Ino kuoa mzee, watu wanashangaa.
Okay.
Maana mimi nikimwangalia mke wangu hapo alivyopendeza, namuona kama ana miaka 18 hivi.
Acha masia.
Kweli rafiki.
Mama, umesikia sifa hizo? Hatari, Ino anakusifia. Ngoja kwanza, ngoja mama, umempa nini kwanza?
Bwana Yesu asifiwe.
Umempa nini Ino? Maanake hizo sifa ni zinazoendelea yani mimi mpaka nashindwa kuelewa unajua. Anakusifia ni kitu gani? Eh?
Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, hii ni kazi ya Bwana. Ili ifike Ino anipende, ili tuanze kudiscuss kwamba kwanza nilikuwa naona kama ana joke. Hiyo swali ndio likaja mezani hapo hapo. Akasema, sister, mimi nakuona miaka 18, usinipe swali. Akanifunga mdomo kwanza. Nikamshangaa. Na mtu yote akiamua kupenda mtu, kwanza unasahau yale wanaoyaona wengine kikwazo, wewe unayatia nyuma, ndio unafukia. Kwake kabisa Ino ni mume wangu, wala sio boyfriend. Wengine wanadhani kwamba Ino ni boyfriend. Huyu ni mume wangu na mimi ndo mkewe.
Okay.
Huyo ni mume wa mke wa mtu na mimi ni mke wa mtu.
Okay.
Kama anavyotoa hizo sifa alinitolea tangia zamani.
Kutolea toke zamani.
Akaniambia kama naonekana miaka 18. Nikamuuliza hasa Ino, wewe unanipenda nini? Kitu gani kizuri ulichokiona kwangu kuliko wasichana wengine? Ino anazungumza maneno machache. Akasema vingi siri yangu, lakini cha kwanza wewe ni mtu wa Mungu.
Okay.
Yawezekana ndani yako kuna kitu kitakachokuja kuponya maisha yangu.
Okay.
Alafu nikachukua break hapo hapo, sikumuuliza kitu kingine.
Okay. Ino bwana, mimi naamini bwana, mwisho wa siku kuna madada ambao lazima watakuwa wanapata mushkeli kidogo kwa kuamini umempa nini mama? Vipi hawakusumbui iko kitu? Labda wao wanaweza kuwa wanaamini uko vizuri kwenye michezo yetu ile.
Mi naamini wanaume wote tuko sawa tu.
Ndugu yangu tupo sawa kweli wote?
Amini tuko sawa, watu ambao watachukulia labda kuna mengi na wazidi hayo hayapo. Sisi tuko sawa wanaume wote, lakini tukikubwa mapenzi ni moyo. Sasa kama wewe umekosa moyo unataka spidi, spidi haiwezekani, unaanza kwanza hapa.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimeanza kwanza hapa, nikamkabidhi mama kiufasaha na akaona moyo wangu unamtosheleza. Ndo anachoamini zaidi.
Ila kuna wengine ambao wanaamini kwenye ndumba, unajua kama mwanangu Imani Bwela aliamini kwamba unajua bwana, niliona ile ndoa lakini mwisho siku lazima ule dogo atakuwa amemwekea tu mama vitu. Yaani lazima tu amemchanganyia tu mavitu humo ndani.
Umesikia?
Unaamini kwa kitu?
Yaani unaweza ukafikiria ni ndumba, lakini mimi naamini uchawi wangu ni maneno yangu tu ambao namwambia bi mkubwa. Hayo.
Mama unasikia? Anakuambia kwa mwisho siku uchawi wake ni maneno ambayo wewe anakupatia.
Hajasema uongo, hiyo ni ukweli.
Kwa hiyo mwisho siku tumwambie Imani Bwela nini kitu ambacho tunataka kumwambia? Sio uchawi wala sio ndumba.
Wengi hilo swali linawachanganya sana, wakidhani kwamba yawezekana yeye akanipa kitu au mimi nikampa kitu. Kwanza kabla ya kuniambia kwamba ananipenda, nilikuwa sijawahi kuchangia kinywaji nao chakula naye hata siku moja, wala hata kusalimiana. Unaona ukienda kununua kitu kwa mtu, amsalimiane, unasema oh, habari, alafu unachukua unaondoka. Hii mikono hii kugusana, tulikuwa hatujawahi kugusana mikono. Lakini Ino kabisa ana maneno matamu.
Okay.
Anafaa kuwa mume wa mtu.
Ino bwana, Ino bwana. Tuendelee mama. Sifa zote za Ino hizo.
Ila anafaa kuwa mume wa mtu. Ana cha kwanza, wanaume wengi ikifika muda wa kupendana wanakuwa na ile kitu cha kufosiana, kuwa na jealous ukikata kona. Kama vile unavyoona mimi hii kazi ninayoifanya ya kuimba, wanaume wengi wanakuwa na jealous, akikuta kwenye kikundi cha waimbaji anasema, ah, yule naona kakusalimia na kugusagusa. Huyo no, Ino yuko totally different. Hana maneno kama hayo. Na nilimwambia kwamba nafanya kazi ngumu, akasema hiyo kazi naijua, kwamba kwanza hiyo kazi naisupport, taendelea kuifanya.
Okay.
Vinginevyo sijawahi kumpa chochote kile anywe ili anipende, kama na yeye hajawahi kunipa chochote kile ili nini.
Mama, inawezekana labda ile Alomanzile akafanya kazi labda tuambiane, maanake mwisho siku unajua mnachanganya watu mjini hapa.
Kweli.
Nawaambia mnachanganya sana watu, akili za watu mjini.
Kweli.
Mama ana miaka 60 ngapi? 64?
Na mimi.
62. Kijana ana miaka 24. Mbona distance hapa katikati ina maana yani huyu mama kashakula ujana wake, alafu mwisho siku anataka kweli amtumie huyu kibenteni. Yaani unajua ni vitu ambavyo ukikaa ukifikiria hivi upate jibu, lakini mwisho siku majibu tunayapata kupitia nyie. Okay, mimi na imani mmeshafunga ndoa na maisha yanaendelea. Kitu gani mnafanya sana sana kuona kipato chenu kinaingia na maisha yenu yanaweza kuendelea?
Mi kama kawaida naendelea na biashara zangu kwa sababu naona biashara zangu jinsi ninavyoziendesha zinatosheleza kumhudumia mke wangu na kusapoti kazi yake iende. Ndo kikubwa sana sana tunafanya, na pia kuwakumbusha watu kwamba Mungu yupo, waendelee kumwamini Mungu kwa sababu bila Mungu mimi nisingempata mtu mzuri kama huyo hapo.
Okay.
Kwa hiyo Mungu ndo amenipa mimi hiyo zawadi.
Kwa hiyo ino biashara za miwani bado zinaendelea.
Zinaendelea kama kawaida.
Okay.
Na ndo kila kitu kinamfanya unamuona hapo mke wangu anang'aa.
Hatari. Yeah, alafu naona na uunjano kwanza kwenye nguo hadi kwenye miwani.
Ya lazima
Wewe kwa shabiki wa Yanga unataka kuniambia unataka umwambukize umama ushabiki wa Yanga, si ndio?
Hapana, lazima akae kwenye mstari.
Ila nini?
Mimi si ndo mzee namweka kwenye njia, atanipingaje sasa?
Kwa hiyo wewe shabiki wa Yanga ino, si ndio?
Wa Yanga.
Kweli wewe shabiki wa Yanga?
Kabisa.
Ah, mama kwa ushakuwa shabiki wa Yanga kisa Ino naye anakwambia bwana vaa nguo za njano ili uonekane mtu wa Yanga.
Simbazi hapo unavyoniona.
Sasa kwa nini umevaa nguo za njano? Kwa nini?
Ili mchanganyikiwe.
Ah, Ino mbona unaniangusha ndugu yangu?
Kweli ndugu yangu.
Eh? Sasa wewe tai uliovaa ungebidi uvae tai ya njano sasa kama shabiki wa Yanga.
Yaani ni kwamba tumeonyesha kwamba sisi ni watu ambao tunasapotiana kwa kila kitu ambacho mtu anakipenda. Kwa hiyo mke wangu kwa sababu anapenda Simba, nikamwambia leo Simba uiangalie hapa, lakini na mimi kwa sababu napenda Yanga inabidi niiangalie kwako.
Ah, hatari, hatari sana. Mama basi vua hata miwani tukuone ya Tanzania. Ah, hatari sasa. Ehe. Mama we jamani. Mkate mmoja Blue Band 8 Imani Bwela. Ah, ehe mwanangu naye basi vua hata miwani pia Tanzania wakuone.
Ni safi mwanangu.
Okay, sawa. Mimi na imani tumeweza kufundisha watu na kuaminisha watu kwamba kweli mpo katika mahusiano, kwamba kweli ni watu ambao mna malengo pia, na ni kweli kama ni watu ambao mnaamini kwenye plani ambazo mmezipanga. Kitu gani mama unataka kuambia watazamaji au kitu gani unataka kukiahidi juu ya maisha yako kwa kijana wetu Innocent?
Asante sana. Cha kwanza ningependa walio na ndoa, wapendanao, wawe na mapenzi ya ukweli, especially wanawake.
Okay. Okay.
Ndoa ni nyepesi kupata, lakini ngumu kuzingatia. Ningewaomba wanawake wengi waheshimu waume zao. Mume ni mume hata akiwa kipofu, mume ni mume hata akiwa hana mali. Mume kama kuna maziwa mkinywa wote, usimwache pakipatikana maji.
Okay.
Mume mheshimu alivyo. Cha ajabu ambacho ndio siri, mafanikio yako kwa Bwana.
Okay.
Wewe unayonitazama dunia nzima, kama kubali Bwana Yesu, achana na dhambi ili Mungu akuburudishe.
Okay.
Omba Mungu, tubu sana sana ili upate kile ulichokuwa unakiwazawaza. Wengi mnawaza mimi nimpate ino, nimpata kwa madawa. Sijampata kwa madawa, wala kwa kulewa, wala kwa kushawishika. Ino hajashawishika, Ino ni mtu mzima. Nilimsogelea Mungu, nikakubali kutubu.
Okay.
Nikatia mizigo yote chini ya vya dunia ili nibadilike niwe na miaka ile 18 niliyomfutia Mr. Ino.
Okay.
Ngoja nimuulize Mr. Ino. Ukiangalia sasa hivi na miaka mingapi?
Bado naiona ile ile 18 tu.
Amina.
Mama!
Amina.
Hey! Hatari, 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 hatari.
Wanaume wengi akishamua mkewe, siku hiyo hiyo anamdevalue, anaanza kumuona, anamchukulia vibaya kabisa, kaona masista du pale nje kwamba ndio anafaa. Ino habadilika, anasimama pale pale.
Okay.
Ino anamsema. Ningeomba walio na ndoa na walio na wapenda nao muzidi kushika kile mlicho nacho, kukipa gharama ninyi wenyewe, mkithamini ninyi wenyewe. Mume asipokuthamini huwezi kuthaminiwa na mtu yoyote yule.
Okay. Mume asipokuthamini huwezi kuthaminiwa na mtu yoyote yule.
Huwezi kuthaminiwa na mtu.
Mume asipokuthamini huwezi kuthaminiwa na mtu yoyote yule. Sawa, tumalize kwa Bwana Innocent mzee, ngoja nivae miwani yako basi na mimi niuze kidogo. Maanake unajua vitu kama hivyo wanavaga kina Pididi tu kule mbele. Kitu gani unataka kuambia Watanzania juu ya kuona unataka kuelimisha jamii pia kupeleka message kwa vijana ambao wanakutazama sasa hivi?
Ya mi kikubwa ambacho nawashauri vijana wenzangu, wasiangalie sana katika uzuri wa mwanamke au umri wake au viko vipi. Kikubwa ambacho wao wanatakiwa waangalie mwanamke ambaye anakusapoti kwenye harakati zako zile ambazo unazifanya kama mwanaume, ili ufanikiwe zaidi uweze kumhudumia yeye pamoja na familia, kwa sababu siku zote ili mwanaume aonekane bora, ubora wake unaanzia kwa mkewe.
Okay.
Ya kwa sababu hata mimi nikitoka kama hivi unaniona Ino kapendeza, lazima mke wangu anichagulie nguo gani nivae. Ni
Au mama ana mijengo Mbezi huko, inawezekana mama akawa na mijengo Mbezi huko. Wapi huko ana mijengo, mwisho siku una shine mwanangu. Unaona mtai huo msuti huo kweli ino?
sikia nikwambie, mke wangu mimi hana chochote huyo hapo cha kunipa mimi, kwa sababu kwanza kabla naanza kumapproach ni vitu ambavyo nilimwambia kwamba Gokizi, mimi sihitaji kujua chochote kuhusiana na maisha yako. Mimi kitu ambacho nahitaji kujua kwako, je, unanipenda mimi kama Ino?
Ana mijengo.
Na mijengo.
Akawa na mabasi huko anatembea huko Newala, Mtwara huko Mikindani.
Hana kitu mke wangu, hana.
Maanake watu wanaamini kama mwisho siku wewe ino kama ile mtu ambaye tayari unalelewa kwa bibi mkubwa uko vizuri. Kwa hiyo
Hapana. Mimi namlea mke wangu daily. Mimi lazima ufanye kazi yako kama mwanaume, siishi kwa sababu ya kulelewa.
okay.
Ndio maana nakwambia harakati zangu zile zile alizonikuta nazo yeye Ndo zile zile, sijabadilika, labda kuna kitu kimetokea tangia hapo tulipooana mpaka leo, labda kimebadilisha mimi maisha yangu. Hapana, maisha yangu ni yale yale, nafanya kazi zangu zile zile, kwa sababu mimi kwake sijafuata maisha yoyote yale, bali mimi nilifuata upendo wake, kwa sababu naona upendo wake ndo kitu kikubwa ambacho kinafanya mimi niwepo. Yeah.
Okay. Mama, na imani kuna moja kati ya swali ambalo nimepewa hapa inasema tangu mume wako alipoondoka duniani, si ndio? Umeshawahi kuwa na mahusiano mengi na ex wake Ino, anasemaje kitu kama hicho?
Hapana, nilivumilia kwa sababu mimi sina matatizo. Kwa sababu mara nyingi iwapo kitu sio cha kwako unakiona kwamba sio cha kwako.
Okay.
Hata na Ino sijajibu majibu yake haraka haraka bila kwanza kujua kwamba ni ametumwa, amekuja kama zawadi yangu.
Okay. Imekuja kama zawadi. Ino, kwa mwisho wa siku washikaji zako walikusupport kwa kitu ambacho umekiamua?
Mimi najua washikaji zangu hawezi wakanipinga kwa sababu ni maamuzi yangu. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nasimamia kwenye misimamo yangu ambayo ndo naiamini kwenye maisha yangu yote. Haiwezi ikabadilishwa na binadamu aina yoyote yule.
Okay.
Ya, kwa sababu najua nimependa, sio masiara. Kwa hiyo kama mimi nafuata furaha ya moyo wangu, yani hata mtu aongee nini, mimi naendelea kufuata moyo wangu unataka nini basi. Nimekula kama viapo walivyokula watu wote, lakini kwa sisi nahisi mmoja wapo akifa, yani tunaweza tukaondoka wote. Kutokana na mimi sintaona thamani ya kubaki peke yangu bila kuwepo mke wangu. Da, huenda na mimi nikamfuata siku hiyo tukashare kaburi moja.
Utajiua kwa ajili yake?
Inawezekana.
Ni kabisa nikibaki dunia Ino akaondoka, nitakuwa nimebaki na nani? Na sioni mtu mwingine ambaye anaweza kamrudilia dunia nzima. Wakina Ino wanaume kama yeye hawapo. Kama yupo basi tu anyoshe mkono nimuone. Hapo ni kwa roho yangu na matamshi yangu.
Kwa
Anavyonipenda yeye, siwezi kupata mume kunipenda kama yeye.
unataka kuniambia kwamba mume wako wa kwanza alikuwa hakupendi kama Ino?
Hapana. Alinipenda kiasi chake, Ino kapitiliza. Huyu mtoto ana maneno matamu.
Mhm.
Cha ajabu anapenda Mungu.
Sawa. Anaitwa Innocent huyo, anakuambia nimependa, na anahakikisha anafuata kile kitu ambacho moyo wake unavyosema. Mimi nafikiri mpaka kufikia hapo nimefika mwisho, na kama una swali tunaweza ukatutumia kupitia Instagram page yetu Mtanzania News, pia kupitia YouTube channel yetu, weka comment yako hapo. Mimi naitwa Elias Simon, na imani umeweza kujifunza mengi, na imani umeweza kupata ueleweshwaji mwingi sana juu ya maisha ya mama na kijana. Kuna watu ambao wanaamini katika fikra ya kuamini kwamba mama, yani mzee hawezi kuolewa na kijana, ila mama hapa ameprove kwa kuweza kukuweka wewe huru, kujua kukupa darasa kwa kuaminisha kwamba ni kijana ambaye anampenda, umefunga ndoa, kijana na miaka 24, mama na miaka 62, na maisha yao yanaendelea. Mimi nakuaga, naitwa Elias Simon, you can call me the Vina Bank VNA. Asante sana kwa director Imani Bwela, pia asante sana kwa Brigita Msaki, manake mchongo mzima, story nzima umeweza kusimamia wao kupitia kamera. Ciao!